Yeah. Hizi tu cloud basi jua wamekaa huku sasa, hiyo jua inachoma inachoma.
Ndogo.
Kwa hiyo umeng'aa chakula za usiku.
Tulienda kutafuta mtoto hadi kwa mtoni, mahali popote, hata kwa miwa, hata kwa mahindi, hata kwa maboma za watu, hatukumpata. Hatukulala hiyo usiku, tulikesha tu tukitafuta mtoto. Asubuhi saa 11 tukatoka tukaendelea kutafuta mtoto. Tukamtafuta, tukamtafuta, hatukumpata. Ikafika saa 12 ya jioni jana, Tuesday. Hayo, tukatoka hapo, vile tulikuwa tunarudi tukakutana na huyo kijana Elvis. Vile tulikutana naye, wamama wenye tulikuwa nao wakamuuliza, si kwa ubaya, tunataka tueleze tu, tulisikia ukiambia mtu ati kuna mtoto amepotea na anatafutwa. Na tukamfuata na tulikuwa wengi. Vile tulikuwa wengi akatupeleka hadi kwa miwa. Mimi si kufika huko, lakini wenye walikuwa walisema tu, aliwaonyesha ndio huyo, tafuteni hapo mbele ndio huyo mtoto. Wakampata hapo penye alipoint, mtoto alikuwa hapo na hakukuwa na nguo, alikuwa tu uchi. Sasa kufikia hapo mimi sikujua chenye iliendelea, hata sikujua niko wapi. Mi naomba tu serikali nisaidie tu, sina lingine la kusema.
Nikatoka nikaenda polisi Khayega, nikauliza tuna ripoti yoyote mtoto amepatikana mahali mkeni? Polisi akaniambia hakuna mtoto ameletwa hapa. Nikapewa nini, kaandikiwa hiyo OB. Nikarudi hapa nikauliza mama watoto, tuna mtu yoyote ameleta ripoti ya mtoto? Mama watoto akaniambia hapana, kuna mtu yoyote mwenye ameleta ripoti. Nikamwambia mtu yoyote akikuja, kuku iko hapo mahali ya chokoo. Mtu akileta mtoto mwambie hakuna pesa, ndatafuta, wanze umshikie kuku. Mi nikatoka. Nilikuwa sehemu zingine kutafuta mtoto, napigiwa simu saa 12 jioni, naambiwa mtoto wako Patience Munoro amepatikana kwa miwa, hana nguo yoyote, amefariki. Wakati nilipata hiyo simu nilianguka pale pale. Mtoto askari walikuja kubeba, tukapeleka mochari.
Tukaambiwa usiku wawezi angalia mtoto mpaka kesho asubuhi saa 2. Tumeenda huko saa 2 asubuhi wakatoa mtoto. Mi popo mtoto kwenda kwa huyu mtoto, nilikataa huyu mtoto sio wangu. Nikarudi nje. Mwenye alikuwa kwa duty usiku akakuja akaniambia, hapana, huyu mtoto ndiye ameletwa hapo usiku na askari. Si mlikuwa nao? Nikamwambia yeye, mimi nilikuwa. Wakati huyu alitoa shuka, saa nikaona yeye huyu ndio mtoto wangu. Kuangalia miguu nikapata ni mtoto, kuangalia kwa kichwa nikapata alama. Juu nilipata mtoto amefura na huku chini kote amepasuliwa. Sehemu ya mapeka amefunjwa, ngozi yote ya mkono moja imetoka. Kwa kichwa ako na maalama, ni kama walikuwa wanafurutana na huyo mtu.
Nimehuzunika na kitendo yenye ilifanyika hiyo, kwa sababu wakati mtoto amepatikana, kitu yenye nimeshangaa nayo, suspect mwenye walitaja ameuliwa, lakini wakati tukifuatilia information yenye tunachunguza, tunapata information wazazi wako na makosa mahali. Once kitu imefanyika in a certain area, mtoto ama kitu yoyote kifanyika, afadhali uripoti mapema. Ukisharipoti mapema itatusaidia. Huyu mtoto wakati alipotea, hakuna mtu yeyote mwenye aliripoti, aliraise alarm eti mtoto amepotea. Lakini tulishtukia tu kupata, mimi simu nilishtukia tu kupata mtoto amepatikana kwa miwa na ameuliwa. Kukimbilia kwenda huko nikapata suspect ametandikwa. Sasa DCI wamechukua hiyo mwili yote wamechukua. Mwili ya mwenye aliuawa, huyu mtoto Patience na Elvis Kuyanda. Wote wameenda, lakini sasa serikali imeanza uchunguzi ijue nini ilifanyika. Lakini kwa upande wangu najaribu kuhimiza wazazi wao waangalifu, waangalie watoto wao, wajue mtoto ako wapi.